Langu ni Father Francisco Mirgicha ambaye ni Pastor Coordinator wa jimbo la Marsabit na pia Vocations Animator. Tumekusanyika hapa siku ya leo pamoja na kikundi ambacho kinaitwa The Animation Team ama wale ambao ni vigogo wa imani ambao walikutana na wamishonari wa kwanza kutoka mwaka 1964. Baada ya hapo kulikuwa na wale ambao waliwajoin. Tuko na another generation ama kizao kingine ambacho kilikuwa hapo na pia wale wengine. Sasa leo tumekutana kwa sababu ya jambo la kwanza, Baba Askofu wetu alikuwa anataka kutuleta pamoja, tuangalie tumefikia wapi, sana sana kuhusu matayarisho ya kusherehekea miaka 60 ya uinjilishaji katika jimbo letu. Na sehemu hiyo ambayo tumekuwa na Baba Askofu siku ya leo na pia hawa animation team, tumegawanya mara tatu. Ya kwanza ni the church we were, kanisa ambayo tulikuwa. Hiyo ni kutoka mwaka 1964 na kwenda mbele. Baadaye the church we became, kanisa ambayo tumekuwa tukawa. Na sasa baadaye sasa tunaangalia mahali tumefikia, sasa tunauliza tunataka kuwa kanisa aina gani, the church we want to be. Haya ni mambo matatu ambayo tunajaribu kuzingatia siku hii ya leo. Na ukijaribu kuangalia, tunajaribu kuangalia the way forward kulingana na mkutano wetu, tumejaribu kuwa practical sana. Sana sana tukasema tutaangalia sana sana kuhusu jumuiya ndogo ndogo, small Christian familia,
Ndipo mwanzo walipoanza,
huduma na ya kiroho kwa familia.
hawajaanza na kuhubiri mara ya kwanza, hawakuwa wanajua lugha.
Pia tumesema na wale katika jumuiya pia ni vigogo hao.
Yaani
Na jambo lingine tumeangalia Wakristo na viongozi ama viongozi wa
walipoanza, kitu kwanza walikuwa wamejifunza lugha. Walienda ndani ya Manyatta, Father Victorino na Father Tabini walikuwa kwa Manyatta.
Pia tumeangalia issue ya religious dialogue, uwiano mwema kati ya makanisa na madhehebu mbalimbali.
Tulitembelea pamoja, mimi nilikuwa ninatafsiri lugha kwa hao.
Tumesema kwamba kama tutakuwa na uwiano mwema ama sauti moja sote, tunaangalia jambo ambalo linatuhusu sisi wote. Kwa mfano anasema dialogue of life. Katika kijiji fulani maybe tuna shida ya maji. Hapo tunaweza kuja pamoja kama madhehebu mbalimbali, kanisa, wale ndugu zetu Waislamu, wote tunasaidiana. Vigorogoro vidogo ambavyo tuko navyo kuhusu education na nini, tusisahau mahali ambapo tumetoka mbeleni. Miaka 50 tumekuwa pamoja, ni vizuri tuendelee kukaa pamoja kwa sababu wote kama sio wamishonari ambao walikuja kutusaidia miaka 60 zilizopita, tungeweza kuwa na mashule ama kanisa ambayo tuko nayo siku ya leo.
Wanafunzi mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Takatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama, mimi nipo pamoja nanyi.
Jambo lingine ni kwamba tumejaribu pia kuangalia kuhusu mazingira yetu. Tunafaa kushuhudia sana sana mambo na mazingira. Jamii ya wafugaji ni jamii ambao mara mingi wanakata miti kwa sababu ya lifestyle, no? Lazima uweke boma ya mbuzi na mambo kama haya. Lazima tuwe viongozi wa kupunguza vitu kama hivyo. Hayo ndio mambo ambayo tumeyazungumzia mbeleni, na kwa ufupi tu ningependa kuambia mipango ambayo tumekuwa nayo ili kuweza kutayarisha miaka 60 zilizo ya uinjilishaji. Kwanza tumekuwa na committees tofauti ya communication, mawasiliano, kuna ya finance, mambo ya kifedha, kuna logistics, sijui kwa Kiswahili inahitaji, kuna ingine inaitwa liturgy ya liturujia, committee ya liturujia. Tayari tushapanga mambo na finance ya kwamba kuna budget fulani tuko nayo, kila parokia iko na sehemu fulani ya kutoa.
Padre Paul Tabino na Padre Bartolomeo Venturini walikuwa walimu St.
Kila vikundi tofauti tofauti katika parokia iko na kama CWA, CMA, PMC wako na pesa fulani ya kuchanga ili kuweza
Paul Seminary Nyeri. Wakaanza kazi yao kuja pande hii.
kufanya mkutano huu ama sherehe hii iweze kufaulu. Jambo la pili ni kwamba tunatayarisha documentary ambayo itakuwa kama tutaweka kwenye archives ili iweze kutumika na hata vizazi vijavyo kwamba miaka 60 tumeweza kufanya hivi.
1963 kulikuwa na umoja, walitoka Nyeri wakija Marsabit.
Jambo lingine kiliturujia, tumepanga nyimbo tofauti, tumepanga masomo kuhusu gratitude ama shukran, na pia tumekuwa na Diocesan 60th anniversary anthem. Hiyo pia tumeweza kufanya. So kwa ufupi ni hayo tu, tumeweza kuleta karibu, kusqueeze pamoja mambo mengi.